Mshirika wa Rais William Ruto na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua. Wakazi wa Nyandarua wamehimizwa kujitenga na siasa za migawanyiko. Kulingana na Kimani Kariuki ambaye ni mwenyekiti wa wafanyabiashara katika mji wa Miharati, eneo bunge la Kipipiri, malumbano hayo ya kisiasa yanaweza kuwa chanzo cha migogoro ambayo inaweza kuathiri biashara zao na mshikamano ambao umekuwepo hapo awali na zaidi katika maeneo ambayo ni ya makabila tofauti. Laban Mohinda na taarifa hii kwa kina.
Kimani Kariuki ambaye ni mwenyekiti wa wafanyabiashara katika mji wa Miharati ameonyesha wasiwasi akiashiria kwamba mifarakano inayoendelea miongoni mwa mirengo ya kisiasa inaweza kusababisha mizozo, hivyo kutatiza biashara ambazo zimeimarika katika mazingira ya utangamano na umoja.
Sisi watu wa Kipipiri tunataka siasa za maendeleo, kwa sababu sisi tukisema ni siasa ya vita ama siasa ambazo hazina manufaa, haitatufaidisha hata kitu.
Anasema kuwa lengo la wafanyabiashara ni kueneza amani na hawawezi kugawanyika kwa misingi ya kisiasa, kwa kusema kuwa baadhi ya wanasiasa wachache wamethibitisha kuwa sauti ya mwananchi kwa kusimama kidete nyuma ya utawala wa sasa na kuhakikisha kuwa maendeleo yanafika hadi vijijini.
Tukiona wale ambao wanatuletea maendeleo katika Kipipiri, kwa sababu ukiangalia barabara zimeharibika, town haina pesa, watu wamefunga biashara kwa sababu ya kukosa pesa. Kwa hivyo tu tunataka kuona wanasiasa ambao wanatuletea mambo ya kimaendeleo, vile biashara zitainuka.
Akizungumza katika hafla hiyo, mwakilishi wa kike kaunti ya Nyandarua Faith Wairimu Gitau ametoa wito wa kuwepo kwa umoja kati ya viongozi na kusisitiza haja ya kufanya kazi kwa amani na serikali ya sasa ili kutimiza ahadi ambazo ilitoa wakati wa kampeni za uchaguzi wa mwaka 2022.
Zile shida tuko nazo tutazitatua sisi wenyewe, si ndio? Kupitia serikali yetu ambayo inaongozwa na His Excellency William Samoei Ruto.
Anasema hatua hiyo inahusisha kuweka kando tofauti zao za kisiasa na kujitahidi kuwa na umoja ili kuwatumikia wapiga kura vyema.
Nawaomba hivi, lazima tushikilie serikali yetu.
Gitau anaonya kuwa joto la kisiasa linapoendelea kuongezeka, baadhi ya viongozi wanatumia fursa hii kueneza siasa za migawanyiko na hivyo kushindwa kutimiza wajibu wao kwa wananchi.
Watu wa Kipipiri tuko na nyinyi, na sitaki kusikia ati mnasikia nyinyi mumeachwa nyuma.
Huku wakitetea serikali, mbunge huyo anasema kuwa atasimama na uongozi wa Rais William Ruto ili aweze kupata maendeleo kwa manufaa ya wenyeji.
Na mnataka barabara, mnataka maji, mnataka stima, na nyinyi mnasema hayo yote itendeke kwa sababu nyinyi ni tutam. Nyinyi ni tutam.
Aidha, amewataka viongozi waliochaguliwa kufanya kipaumbele ukamilishwaji wa miradi ya maendeleo iliyokwama katika kaunti ya Nyandarua, huku akiwasihi kuwatumikia wananchi badala ya kujihusisha na siasa za migawanyiko.
Watoto wetu hawana kazi. Kwa hivyo lazima nilete His Excellency William Samoei Ruto ajionee yeye mwenyewe na atatue hii shida.
Nikiripotia TV47 kutoka eneo la Miharati, kaunti ya Nyandarua, jina langu Laban Muhinda.
Viongozi wa makanisa.